Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza. Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV, na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali.
Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu.
Na timu nzima ya UhondoTV ipo kwa ajili yako mtazamaji wa Uhondo Online TV. Tunaendelea na andiko la Hamis Kigwangalla ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii, ambaye pia ni mbunge wa Nzega Vijijini. Hamis Kigwangalla amekuwa akitoa maandiko mbalimbali kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii hususan Instagram na Twitter. Dr. Hamis Kigwangalla amekuwa ni mtu wa kuandika maandiko mbalimbali ambayo yanaelezea maisha yake au kuelezea sifa za kiongozi fulani, na hapa katikati amekuwa akielezea wasifu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na andiko hilo ambalo limepewa jina la Nje ya Box ni andiko maarufu sana ambalo huandika Dr. Hamis Kigwangalla ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii, ambaye pia ni mbunge wa Nzega Vijijini. Nikujuze tulipoishia sehemu ya tatu, sasa hivi tunaelekea sehemu ya nne ya andiko hili ambalo Hamis Kigwangalla huandika kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii hususan Instagram pamoja na Twitter. Sasa sehemu ya nne amesema, Magufuli ninayemjua, niseme nini juu ya rais wangu aliyetangulia? Niseme nini juu ya mtu aliyetoa mchango mkubwa kabisa kwenye maisha yangu? Niseme nini juu ya mtu aliyebeba machela nilipougua, akanilea kama mwanaye, akanikosoa nilipokosea? Niseme nini juu ya mtu aliyehakikisha natibiwa na kupona nilipopata ajali, akaweka ulinzi nilipokuwa hatarini? Ama ninyamaze napata kigugumizi? Ninyamaze kuwaridhisha wachache wenye chuki zao, ama ninyamaze kwa kuwa kuniteua uwaziri muhula wake wa pili? Labda niseme hivi, sitonyamaza, nitasema bila unafiki, ukweli mtupu, tena bila hila wala inda na wala bila nia ovu iliyojificha. Sababu Waislamu tumefundishwa kutangaza mazuri aliyokufanyia mtu. Sijawahi kuwa mnafiki. Siku zote nimekuwa nikisema na kutangaza wema wa Rais Magufuli akiwa hai, na leo ametangulia. Nitasema mengi zaidi, sitonyamaza, sintowaogopa wakosoaji. Huyu ni mtu aliyefuatilia ugonjwa wa mwanangu Zuu na alikuwa wa kwanza kujua kuwa mwanangu amefariki, na yeye saa 11 alfajiri alipiga simu kunijulisha. Nilisafiri kwenda Dar es Salaam Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Nilipofika nilitaka uamuzi wa kumzika makaburi ya Kisutu, nikijisemea kwa kuwa ni mtoto mdogo, hakuna haja ya kumpeleka nyumbani kijijini Puge. Zaidi ni kukwepa gharama na usumbufu kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Alipopata taarifa hizo akanipigia simu na kuniambia, wakati huo sisi tushamaliza maandalizi yote ya mwili na kaburi. Kigwangalla, mpeleke mwanao nyumbani, usimzike hapa Dar es Salaam, chukua ndege yangu. Ilikuwa kama ameota. Ndege ilitosha familia yangu na wengine wote waliotamani kutusindikiza kwenda kuzika. Hilo likapita. Leo namlilia baba yangu, mniache nilie jamani. Alikuwa zaidi ya mkuu wangu wa kazi, alikuwa baba mzazi, mlezi na mtu wangu wa karibu. Nilipopata ajali ya gari, mbali na rais kusimamia kila hatua ya matibabu yangu, alikuja mwenyewe airport kunipokea, na hata tulipochelewa kufika kutoka Arusha, rais alisubiri uwanja wa ndege pamoja na giza kuanza kuingia. Tulipofika aliingia kwenye ndege akanimwagia maji ya baraka na kusema, inaendelea sehemu ya tano, Magufuli ni mjuae. Alinimwagia maji ya baraka na kusema, amanyie Waislamu dhambi uombewa na sisi. Nikamwambia hapana, niombee tu mheshimiwa. Akaniombea mpaka machozi akamtoka. Kipindi hiki nilikuwa nazima na kurudi, nazima na kurudi. Akaanza kuwaelekeza namna ya kunishusha kutoka kwenye ndege, huku yeye mwenyewe akibeba machela, na alishika drip nilizokuwa nimewekewa. Huyu ni rais wa nchi aliyefanya yote haya. Nikilia na kuandika sio eti natafuta kiki kwa sababu yoyote ile, la hasha. Naumia kiukweli. Niacheni niomboleze kifo cha baba yangu, mniache tu.
Hata ungekuwa wewe ungeumia. Huu ni upendo wa kupitiliza. Rais Magufuli alipenda nchi yake na watu wake. Alitupenda sana wasaidizi wake na alituangalia na kutulinda. Na kwa wale msiojua, hii siyo siri ya baraza la mawaziri. Hizo sijawahi hata kuongea na mke wangu mpenzi ama rafiki aliye wa karibu zaidi ya wote. Hizi ninazoandika ni simulizi za wema wa Rais Magufuli, na haya ni mambo ya kiutu aliyonifanyia mimi kama msaidizi wake. Ni suna kueleza utu wa mtu kwa watu. Baada ya kufika Muhimbili, Rais Magufuli alielekeza ulinzi juu yangu uimarishwe na alikataza watu wasiingie kuniona mpaka atoe kibali yeye. Kesho yake alipopata taarifa kuwa anaendelea vizuri baada ya operation ya pili, alinipigia simu kupitia kiongozi wa ulinzi akaelekeza, kila mtu anayetaka kuja kukuona watakumaliza, wengine si wema kwako, wengine si wema kwako, nimewazuia, upumzike upone. Anayetaka kuja kukuona basi apate kibali changu kwanza, ama unabisha. Mimi nikamjibu hapana Mheshimiwa Rais, nashukuru. Akaongeza, unaonaje tukupeleke nje ya nchi ukatibiwe? Nikamjibu hapana mheshimiwa, hakuna haja, acha nitibiwe hapa hapa kwanza, naogopa nisije nikazidiwa nikiwa kwenye ndege nikaishia huko huko angani. Hali hii ilikera sana rafiki zangu, waheshimiwa wabunge na mawaziri wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, lakini hakukuwa na namna. Ulinzi na usalama wangu ulikuwa muhimu zaidi. Sikuwa na namna ya kukataa heshima kubwa niliyopewa. Leo amelala, nisitangaze wema wake kwangu, hapana. Acheni nilie kwa kutumia kalamu yangu. Acheni, huyu mzee ni mtu aliyegusa maisha yangu. Hii ilikuwa ni sehemu ya 5 ya andiko hili la nje ya box, ambapo aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ameelezea maisha yake alivyoishi na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sehemu ya 6, Magufuli ni mjuae, inaendelea. Amesema Kigwangalla umefanya kazi nzuri sana kuanzisha jeshi usu na hizi hifadhi mpya za taifa. Nimeona barua yako umenialika kuzindua Burigi Chato National Park, nimekubali. Sasa naenda Chato, nitakwambia siku. Na wewe sasa uzindue zile mbili, Ibanda Kyerwa National Park na Rumanyika Karagwe National Park. Hii ni moja ya simu alionipigia usiku wa manane kunipa maelekezo yake. Saa nyingine nilimuonea huruma, na ndiyo ilikuwa moja ya sababu nilifanya kazi kwa bidii sana ili kumuunga mkono. Nilijiuliza analala saa ngapi huyu mzee? Nikakumbuka mtangulizi wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete naye alikuwa hivyo hivyo. Nikauona ugumu wa kazi ya urais wa nchi. Nikakumbuka niliwahi kutia nia ya kugombea nafasi ya kugombea uraisi. Nikatafakari na kufikiri mara mbili mbili kwamba hivi ni kwa nini watu hutafuta uraisi kwa udi na uvumba? Mbona kama ni kazi ngumu sana. Ingepaswa kuwa ni ya wito tu. Maana hawa wazee wawili niliopata kuwa nao karibu, mbona wamekuwa hawalali? Kulikoni huko? Rais Magufuli alikuwa mtu mchapakazi, mtekelezaji na mbunifu, na zaidi mweledi wa hali ya juu sana. Mara nyingi alipenda uchapakazi wangu na hakusita kuniambia ama kusifia kazi nilizofanya. Hii ilinipa nguvu ya kusonga mbele kwa kasi zaidi. Tabia hii ya kuwatia moyo watu wake na kuwajali ilitufanya tukimbie kupiga kazi kwa bidii zaidi. Ilitufanya tujihisi tuna deni. Wengi walidhani ule ukali wake ulikimbiza mambo, lakini mimi niliamini katika falsafa yake na nia yake ya dhati ya kutaka kuleta mabadiliko, na siku zote niliona wajibu wangu wa kumuunga mkono kusukuma ari na kasi ya mabadiliko katika sehemu zote alizonituma kazi. Mfano, nilipokuwa naibu waziri wa afya, tulizunguka nchi nzima, wilaya zote, na kila wilaya tulifika vituo vya afya, zahanati zisizopungua 3. Tulichagua sehemu ambazo hazifikiki kirahisi. Hata tulipotoa ushauri wa maboresho kwenye mfumo wa afya, afya ya msingi na mfumo wa rufaa, alitusikiliza. Tulikuwa tunaijua kweli kweli sekta kutokea uzoefu wetu wa field, na ndio maana aliongeza idadi ya vituo vya afya na kuhakikisha vinatoa huduma za upasuaji wa dharura na wa kumtoa mtoto tumboni. Hiyo ni sehemu ya 6, Magufuli niliyemjua. Inaendelea sehemu ya 7, Magufuli niliyemjua. Inaendelea.
Mnapolima mahindi yenu mpate mahali pa kufanyaje? Kuuzia. Mkiuza nyanya zenu muuze hapa, si ndio? Mmesema milioni 50. Mimi nitatafuta milioni 100 ili zijenge mabanda ya kisasa hapa na hapa, ili yainuliwe maji yanapojaa, msifanizie kwenye maji.
Amesema hata tulipotoa ushauri wa maboresho kwenye mfumo wa afya, afya ya msingi na mfumo wa rufaa, alitusikiliza. Tulikuwa tunaijua kweli kweli sekta kutokea uzoefu wa field, na ndio maana aliongeza idadi ya vituo vya afya na kuhakikisha vinatoa upasuaji wa dharura na wa kumtoa mtoto tumboni. Aliyejenga hospitali za wilaya, hospitali za rufaa na za mkoa, hospitali za kanda na kuboresha hospitali ya taifa na hospitali ya kansa Ocean Road. Aidha, tulifika kila hifadhi hapa nchini kupitia ziara ya pori kwa pori. Nakumbuka wakati napata ajali tulikuwa tumetembea kwa gari siku 49 mfululizo kupitia pori baada ya pori, tukitatua migogoro na kutoa maelekezo ya maboresho. Ziara zetu zilipelekea kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais juu ya mambo kadhaa ikiwemo kuwekeza zaidi kwenye utalii wa fukwe, kukuza jitihada za kutangaza zaidi vivutio vyetu na kuvutia uwekezaji kwenye kanda ya magharibi na ya kusini. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya kufanya maboresho ya uwanja wa ndege wa Mwanza, kujenga viwanja vya ndege vya Chato, Tabora, Musoma, Kigoma na kununua boti za kitalii kwenye ziwa Victoria. Kupandisha hadhi hifadhi kadhaa za magharibi kama Burigi Chato, Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Kigosi, Ugalla River na zinginezo na mambo mengine mengi. Amemalizia amesema itaishia hapa kwa sasa, nitaandika zaidi kwenye kitabu changu. Akamaliza akaweka hashtag HK, aka hashtag nje ya box, aka hashtag RIP Magufuli. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla alivyoweza kuelezea jinsi gani alivyofanya kazi na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ameelezea kupitia andiko lake la nje ya box, ambapo andiko hili huchapisha kupitia mitandao yake ya kijamii hususan Instagram pamoja na Twitter. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.
Mnataka mabanda ya kufanizia biashara? Basi nawashukuru sana. Upana wa barabara hii kutoka katikati mpaka mwisho wake, mahindi nayo matamu jamani. Huyo amechukua 10,000 yangu, lakini mahindi hajagawa yote. Upana wa barabara kutoka hapa mpaka upande mwingine ni mita 30. Na kutoka upande huu mpaka upande mwingine napo ni mita 30. Mumeniomba, mnataka kufanya biashara, na mimi napenda watu wanaotaka kufanya biashara.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba.
Vita umevimaliza.